Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao waliokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe tunaoupata katika maandiko matakatifu katika Jumapili ya 32 ya mwaka A ni kujiweka tayari. Kujiweka tayari kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo la kwanza ambalo tumelisikia linalotoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, tunaambiwa hekima hutoka kwa Mungu mwenyewe na hekima hung'aa. Maandiko yanasema hekima hung'aa wala haififii, huonekana upesi nao wampendao, hupatikana nao wamtafutao. Na hekima kwetu sisi kama waamini ni kumjua Mungu na kumtumikia Mungu wa kweli. Somo la pili la Jumapili ya leo linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ile ya 4 mstari ule wa 13 hadi wa 18. Mtakatifu Paulo anawafariji Wathesalonike ambao walikuwa na huzuni na mashaka katika maisha yao ya kiimani. Walikuwa wamepoteza matumaini. Ndiyo maana wakamuuliza Paulo, je, itakuwaje kwa ndugu zetu ambao wametangulia katika haki kabla ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo? Na yeye Paulo anawajibu kwa matumaini kwamba msiwe na hofu, msiwe na shaka, kwamba wale waliotangulia hawajapotea, bali siku ile Bwana atakapokuja, sisi tuliosalia na wale ambao wamelala katika Bwana watafufuka katika wafu, na sote kwa pamoja tutanyakuliwa kwenda kumlaki Bwana katika utukufu wake. Somo la Injili linaeleza sasa huyo Bwana ambaye sisi sote tunatakiwa kumlaki ni nini ambacho tunatakiwa kukifanya. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo siku ya leo anatoa mfano wa wanawali 10 walioalikwa harusini. Watano wao tunaambiwa walikuwa ni wenye busara na watano wasio na busara. Wale watano wenye busara walizitwaa taa zao, lakini vile vile walitwaa na mafuta ya ziada kwenye vyombo vyao. Lakini wale wasio na busara walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta ya ziada. Na baada ya kufika lile eneo la sherehe, tunaambiwa kwamba bwana harusi alikawia. Na baada ya kukawia bwana harusi, wote wakalala usingizi. Walipolala usingizi usiku wa manane, wakasikia mayowe, watu wakisema bwana harusi anakuja, amkeni. Na wale wasio na busara walipoamka wakaona taa zao zinaanza kuzimika.
Wakawaambia wale wenye busara, tafadhali tunaomba mtupe mafuta yenu ili taa zetu ziendelee kuwaka. Na wao wakawaambia, tafadhali mafuta yetu hayatatutosha sisi pamoja na ninyi, bali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajipatie mafuta ya ziada. Na hao walipokuwa wakienda, tunaambiwa kwamba wale wenye busara pamoja na bwana harusi na watu wengine wakaingia wakaendelea na sherehe. Na hao walipofika baada ya kutoka kwa kujinunulia mafuta, wakabisha wakawaambia, jamani, naomba na sisi mtufungulie. Wakawaambia, hatuwajui ninyi. Na Bwana wetu Yesu Kristo anamaliza mfano huo kwa kutuambia, kesheni basi kwa kuwa hamjui siku wala saa. Ndugu zangu wapendwa, mfano ambao tumeusikia katika Injili ya leo unanihusu mimi na unakuhusu wewe. Yawezekana mimi nikawa wakati mwingine sehemu ya wale wanawali wasio na busara, lakini wakati mwingine inawezekana nikafanana na wale wenye busara. Inategemea na nimechagua nini katika maisha yangu. Tuanze na wale wenye busara, kwamba walizitwaa taa zao wakawa na mafuta ya ziada. Ili taa iendelee kuwaka, ili taa iendelee kutoa mwanga, ni lazima, ni sharti iwe na mafuta ndani mwake. Isipokuwa na mafuta ndani mwake, haiwezi kuendelea kuwaka. Mafuta yana maana gani katika maisha yetu sisi kama Wakristo? Au taa inayowaka ndani mwetu inamaanisha nini katika maisha yetu sisi kama Wakristo? Inamaanisha kwamba taa inayowaka au mwanga unaotoka katika maisha yetu ina maana kwamba ni kumfahamu Kristo, ni kumfahamu Mungu wa kweli na kumtumikia Mungu wa kweli. Mtu yoyote ambaye anaishi katika neema, mtu yoyote mwenye uzima wa kimungu ndani ya nafsi yake, huyo taa yake inawaka daima. Pale tunapomkosea Mungu, pale tunapokwenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, pale ndipo tunapozima ile taa yetu. Pale ndipo ambapo tunashindwa kuonyesha mwanga katika maisha yetu. Ndio maana Kristo anatuambia ninyi ni mwanga, na tunatakiwa kuwa mwanga siku zote. Ni mambo yapi basi ambayo yanaweza kutufanya tushindwe kuwa mwanga? Ni mambo gani ambayo katika maisha yetu yanaweza kufanya taa yetu isiendelee kuwaka, isiendelee kutoa mwanga? Ni pale ambapo tunaishi kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ni pale ambapo tunajisahau, tunaanza kutumikia mambo mengine ya ulimwengu huu. Ni mara ngapi ambapo tunamsahau Mungu, tunamweka pembeni, tunajishughulisha na mambo ya kidunia? Ni mara ngapi ambapo tumeshindwa kwenda kanisani tukidai kana kwamba tuna shughuli nyingi, labda tuna shughuli zetu za kibiashara, tunaacha kwenda kanisani na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ni mara ngapi tumeshindwa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu siku ya Jumapili kwa kusingizia kana kwamba sisi tuna kazi nyingi, kwamba tunakwenda kumalizia kazi zetu ambazo pengine tulishindwa kuzimalizia katikati ya wiki, kwa hiyo tunakwenda kuzimalizia siku ya Jumapili. Kwa kufanya hivyo, tunafanya taa zetu zififie. Tunapokuja kanisani na kupokea masakramenti, masakramenti haya yanaifanya taa yetu iendelee kutoa mwanga. Siku ya leo tunakumbushwa tena kwa mara nyingine tuwe kama wale wanawali watano waliokuwa na busara, waliozitwaa taa zao wakatwaa na mafuta ya ziada. Mafuta ya ziada ni maisha yetu ya kiroho yanayompendeza Mwenyezi Mungu, yanayoendana na hekima ya Mwenyezi Mungu. Na hekima ya Mwenyezi Mungu ni kuyatenda mapenzi yake. Na wale wasio na busara ni watu gani? Ni wale ambao mara nyingi wanajibovusha na mambo ya ulimwengu huu. Wale ambao wanafikiri kana kwamba Mungu yuko mbali sana. Wale ambao pengine kwa sababu ya maisha yao yaliyo mazuri, kwa sababu ya ujana, kwa sababu ya shughuli zao, wanamsahau Mwenyezi Mungu na kumweka pembeni. Leo Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwa mara nyingine tena, siku zote tuwe na taa zinazowaka. Na taa hizo zinazowaka zitaweza kuwaka kama tu sisi tunamfahamu Mungu na kumtumikia Mungu wa kweli na kupokea masakramenti yake. Ni kweli kwamba sisi binadamu ni dhaifu. Sisi binadamu tunazo changamoto nyingi katika maisha yetu. Lakini Kristo kwa kufahamu udhaifu wetu alituwekea sakramenti ya upatanisho. Sakramenti ambayo inarudisha tena uhusiano ambao tumeupoteza na Mwenyezi Mungu. Sakramenti ambayo inaturudishia tena uhusiano ambao tumeupoteza na binadamu wenzetu. Tukiipokea sakramenti hiyo, tunaongeza tena mafuta katika maisha yetu, tunaongeza mafuta katika safari yetu ya kuelekea ufalme wa Mungu.
Tunapozipokea mara nyingi zaidi sakramenti, tunapoipokea mara nyingi zaidi sakramenti ya kitubio na sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tunajiongezea mafuta katika taa yetu ya kiroho, taa yetu ambayo inatakiwa kuwaka daima. Hivyo siku ya leo tunaalikwa tukeshe, tuwe tayari siku zote, tusiwe na hofu wala shaka, tusiwe kama wale wa Tesalonike ambao baada ya kuona Yesu anachelewa wakaanza maisha mengine, maisha ya mwili, maisha yasiyo na matumaini. Kristo yuko pamoja nasi siku zote. Kristo yuko pamoja nasi akituongoza. Tumkimbilie yeye siku zote. Yeye ni mwaminifu katika ahadi yake. Aliahidi kwamba atarudi tena ili kuja kutuchukua na kutupeleka katika makao ya milele, tukashiriki utukufu pamoja na watakatifu walioko huko mbinguni. Ahadi hiyo haitapotea kamwe. Tunachotakiwa sisi ni kuwa waaminifu pia katika ahadi zetu za ubatizo, ili hatimaye Kristo atakapokuja tuweze kuungana naye katika utukufu huko mbinguni. Kristo ni tumaini letu siku zote.